Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi.
Yaani mtu mnakubaliana mkutane, yani wabongo bwana, saa 4 anakuja saa 8. Yani mambo haya mimi nachoka kabisa.
Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi, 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 Mr. Mkazi.
Alafu unakuja unacheka yani. Unanichekea muda wa kazi unanipotezea mimi muda. Muda mimi unaenda, huu muda wa kazi. Tumekubaliana kwamba tukutane saa 4, saa hizi saa ngapi mtu ndo unafika? Manake nini unafanya sasa? Yaani unaweza utafikiri niko sijui wapi na nili na tunataka nitoe hela jamani kwenye mafoleni yale sijui wanasema kama nini huko.
Yaani baby wewe una bubu bwana. Sasa hujui nimekuitia nini?
Unazinguaga na wewe. Niambie sasa muda wa kazi, mimi bosi asije akanifukuza kazi.
Ah, kwanza mpendeza.
Kawaida yangu hiyo huko.
Yaani babe bana. Hivi watu waje kutongozwa kwa baba
Swala ya kunitongoza nakutana nao wananitongoza, lakini nikikumbuka weupe wako, sura yako, pua yako, nasema gela la hia.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
kwa uongo sasa kama umesomewa.
Yeah. Point basi muda wa kazi huu utafukuzwa kazi mimi.
Unajua baby nini? Sisi tumekaa kwenye mahusiano muda mrefu.
Ndio.
Alafu mwanaume wangu amekuwa mwaminifu sana kipindi kirefu.
Ya ni kweli.
Sasa baby, unajua nini? Tumekaa kwenye mahusiano muda mrefu sana. Mungu leo kaamua kutubariki.
Yaani kweli ni kweli Mungu katubariki. Hebu twende kwenye point. Yaani unaposema Mungu ametubariki, mimi na yeye kitendo tu cha kuwa pamoja. Yaani wewe kuwa na mimi. Mungu kashakubariki tayari. Umeona? Hebu sasa niambie yani kitu kufanya mpaka tukutane chini ya mti.
Yaani panapokuambia una mimba yako, tena natamani yani wawe mapacha. Mmoja afanye na mimi, mmoja afanye na wewe.
Think say they wise.
Kila mtoto akizaliwa yani nataka awe mapacha.
Wewe unajisikia unachokiongea wewe mimba? Mimba sasa hivi. Alafu unasema kabisa watoto mapacha, mmoja afanye na wewe, mmoja afanye na mimi. Hivi unafahamu shughuli ya kulea watoto mapacha wewe? Utaweza kwamba huyu ukimnunulia kibakuli na huyu umnunulie kibakuli? Utaweza wewe? Kwa kazi gani? Ya kushona viatu? Hapo umenikosa. Tumependana muda mrefu, tumekuwa mimi na wewe tukishirikiana mambo mengi. Ni kweli mimi ndo nilikuapproach, lakini swala la mimba naomba liwe linakaa juu yako mwenyewe, mimi sitaweza. Yaani nisizunguke kwa kweli.
Baby, subiri kwanza nikwambie.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Sio utani. Unakumbuka ile siku nilikwambia niko siku za hatari? Ndio hii hapa.
Toa mkono hivi kwanza. Yaani naona kama unanigasi. Mimi masuala ya mimba mimi siwezi kulea mimba wewe. Siwezi. Yaani mimi mwenyewe tu kujilea mimi nishachoka sasa hivi. Nikikumbuka tu kwamba kuna muda natakiwa nijiwekee vocha kwenye simu, kuna muda mimi natakiwa nijinyoshe kapombe kidogo. Vyote hivyo na vifeli.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Umeona? Ulete swala la mimba. Alafu tena bado unatabiri eti mapacha. We! Utanisamee na kama ulikuwa umeniitia swala kama hili hapa kiukweli umenikosa. Tafuta namna yoyote sawa ambayo unaweza ukafix hiyo mimba. Aidha utafute bwana mwingine umpe hiyo mimba au utoe. Mimi siwezi, umesikia? Sina kazi ya kulea ujauzito. Alafu bado kabisa eti unanichagulia eti mimi wa kufanana naye. Wewe
Baby, Mungu atakulani.
akulani na wewe ya. Umesikia?
My Lord, I wonder.
Akulani na wewe ambaye unabeba ujauzito wa mwenzio bila kujua uchumi wake upoje. Wewe unafahamu nafanya kazi gani? Pale kwenye viatu pale penye ni dei wake. Jamaa anashona kuanzia saa 4, saa 6 anapokea mimba. Anaenda kuangalia sababu naye mtoto wake ananyonya.
Sasa mimi nitalea na nani?
Sasa nakwambia sitaki nikuone hapo, umesikia wewe? Usinitafute wala usinipigie simu. Mimi nina roho mbaya kwenye masuala ya ulezi, umesikia wewe? Unga ni bei sasa hivi. Nabeba mimba, unafahamu nafanya biashara gani mimi? Viatu vyenyewe ni dei wako.
Mimi naenda kumwambia kaka, subiri.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Wewe, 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 nisikilize, unapiga kelele kwa watu bwana. Hivi unalia nini mdogo wangu? Eh? Unalia nini wewe? Hebu nyamaza basi. Nikiongea mimi kama kaka yako nyamaza. Unalia nini? Eh? Sina kuuliza wewe. Unalia nini? Ah, kwa hiyo nikunyamazishe sasa. Haya, lia sasa, lia sasa.
Oh Mungu wangu. Kinalia kweli. Nyamaza huko. Kwa mara ya kwanza nyamaza. Shida nini? Nakuuliza shida nini? Unalia nini?
Nani?
Nini? Oh.
Kaka, nikikwambia usiliseme, usilipige.
Nakusikiliza sasa.
Na
Mimi nimetoka kule naona unalia tu. Shida nini?
Shida baba amekataa. Na tulikubaliana vizuri tu, nashangaa sasa hivi amekataa.
Amekataa nini?
Tulikuwa tunakubaliana vizuri tena alikuwa anapanga hadi majina.
Majina.
Nashangaa sasa hivi amenikataa.
Kwenye kikoba.
Supi kubala michezo, dadi amenikataa.
Dadi ndo nani? Ndio.
Mchumba wangu
Mchumba wako. Majina ya nini?
akasema atanioa, akasema nikibeba ndo atanioa, nimebeba amekataa.
Umebeba nini? Umebeba nini? Jaribu kunieleza kwa utaratibu. Umebeba nini?
Nimebeba ujauzito.
Ujauzito. Sawa, sawa dadangu. Sawa, sawa. Ehe. Imekuweje?
Nimemueleza kila kitu amenikatalia.
Yaani saa hizi unaharibu ndio unakuja kuniambia eti kaka tulipanga mpaka majina. Tulipanga na majina. Saa hizi namwambia kwamba nina mimba yako, ananikataa.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Hivyo una akili kweli wewe? Tulikwambia jitahidi basi upambane hata na saluni huko, wewe unajitahidi kwenye saluni unafanya kazi, lakini umeacha kufanya saluni, saa hizi umeenda kufanya mapenzi, umepata mimba. Unaanza kupanga majina hata kuniambia kakako kwamba kaka saizi mimi nina mimba. Kwa hiyo saizi tuko na mpenzi wangu tunapanga majina, tukuachie hiyo ratiba sasa mama. Eh? Umepata mimba huko, unaanza kuja kunililia mimi. Amenikataa kaka. Ulikuja kuniambia kama una mahusiano wewe kijana.
Sasa yeye alisema tufanye siri mpaka akinioa.
Mpaka akikuoa. Umefanya siri sasa, ametoka machozi, si ndio? Ni nani?
Na anaitwa nani? Mimi namuitaga dadi.
Dadi. Umeacha jina walilompa wazazi wake, saizi unamuita Dadi.
Anaitwaga nani lakini wa drama.
Wa drama. Huyu kijana anavaga suspender.
Hamna bwana, anapendezaga huko.
Bado unamtetea. Amekupa mimba bado unamtetea, bado anapendeza. Na huyu anayevaa suspender anakuuliza. Yaani kwenye familia yetu ni kama tulilogwa. Sasa mdogo wangu, unaacha vijana wote hapa mtaani, unaenda kuchagua mtu kweli anashindia suspender? Kweli kweli umeshindwa hata kuchagua mtu anavalia suspender. Maana yake kiuno hakitosha, ameamua kuweka kitu kinachobebea suruali sasa. Alafu unataka akubali hiyo mimba. Hata akili ya kujiongeza tu kwamba kuchagua mwanaume ambaye anavaliaga mkanda. Mbona kakako niko vizuri? Shida nini? Simaanishi kwamba udeti na mimi, lakini chagua mwanaume anavalia mkanda, anavalia suspender.
I'm very stupid and very foolish.
Kiufupi ni nyelamumu. Ni imefichwa tu kwenye suspender. Aya, anaitwa drama. Si nani dadi?
Wa drama, mimi ndo namuitaga dadi.
Wa drama. Ndio unamuitaga dadi. Kwa hiyo kwenye mapenzi saizi mmeanza kupeana na nickname, unamuita dadi. Haya, jina la wazazi wake walimuita nani?
Mimi sijui.
Hujui. Haya, una date na mtu anatumia nickname, alafu unataka tena akubali hiyo mimba kweli?
Lakini alisema atanioa.
Haya, amekuachia mimba sasa.
Bobo.
Eh?
Hapo kaka, tutafute tu solution.
Solution ni wapi? Ulishindwa kutafuta solution kwenye hesabu kule, unakuja kutafutia kwangu wewe. Mbona ushindwa kujiongeza mwanamke? Eh?
Sasa wewe si ndo mkubwa, wewe ndo utafute tunafanyaje?
Ah, kwa hiyo ukipata mimba huko unaleta kwa mkubwa. Mimi mkubwa na wanao eti? Eh? Mtu mwenyewe hata tukiwa tunacheza naye draft tu anashindwaga kula. Tunamwambia kula ni lazima, anasema sio lazima. Unataka akubali. Hem, twende ni wapi huko? Lione kule. Sijui lipoje ili toto linakuja kutuletea mikosi kwenye familia. Huko. Namba ya Nida tumekwambia fuatilia. Namba ya Nida umepata kwani?
Yule kaka naye alikuwa anataka nini unimpe afu ndo anipe namba.
Yaani namba ya Nida tena inatolewa kwa mapenzi, si ndio? Hebu sogea mbele huko. Tunakwambia pambana na maisha huko. Mbona unashindwa kujiongeza? Wewe ndio mweupe kwenye familia, lakini tena unaenda kutoa huo weupe, unaenda kumpa kijana mweusi kule kweli? Eh?
Lakini alisema atanioa, mimi nika
Atakuoa wapi? Amekuachia mimba sasa. Hiyo mimba mimi nalea mimi. Nilee mimi.
lakini wewe ndo mkubwa.
Yaani wewe unashindwa hata kujionea huruma kwamba huna hela bado tu unakuja kupokea mimba. Alafu tena unataka tuilee sisi. Eh? Ni wapi? Hapa ndo anapoishi hapa. Unakuja kudeti na mtu anakaa kichakani kweli? Kweli? Hebu sogea mbele twende.
Twende basi. Ah. Mimi na yaani mimi nihangaike tena kutafuta maisha, mle nini, mvae nini, alafu tena bado nihangaike tena na mimba. Ah, mdogo wangu mimi unanichosha bwana. Yuko wapi? Alo, watu naingia wageni hata utukaribishe, si ndio? Ni kiburi.
Shida ni nini?
Mimba
Ya nani?
ya kwako.
Mimba yangu anayo huyo.
Wewe usituchanganye wewe. Mimba ni ya kwako hii. Unatakiwa ule.
Sasa nisikilize ndugu yangu, mimba ni ya kwangu, mbona anayo huyu?
Eti kwa nini una mimba ya huyu sasa?
I'm very stupid and very foolish.
Sasa si atakuoa ndio. Wewe si unamuoa huyu? Nachekesha.
Ila nyinyi hamna akili wapuzi. Yaani wewe unafikiri kama ndoa ni kitendo cha kwamba tu mtu unaamka asubuhi unaenda kwa mama unanunua mandazi unarudi. Ndoa ni ngumu my brother, sawa? Swala la mimi kumpa huyu mimba, huyu mdogo wako hana akili, hana adabu, hana nidhamu, hajui nini ya maana ya maisha. Unawezaje kubeba mimba ya mtu ambaye hufahamu hata uchumi wake ukoje? Amekwambia nafanya biashara gani mimi huyu?
Fundi viatu.
Sasa fundi viatu sasa nikalia ujauzito fundi viatu, yaani nisubiri mpaka wewe ukate ndala ndo nile.
Ah, si ndio? Kwa hiyo wewe kama unajijua kama ni fundi viatu, kwa nini unakuwa na hisia za mapenzi?
Mimi ni binadamu, mimi ni binadamu mwenyewe, kuna vitu nikiviona nikishanga, nikiviona vitu vya ajabu ajabu, lazima mwili upeperuke.
Aha, kwa hiyo mwili unapeperuka sasa, unatoa kiumbe. Haya, umetoa mimba sasa, hii hapa mimba hiyo hapa.
Sawa, nimeshamaliza kwamba mimi na maisha magumu, siwezi kulea hiyo mimba. Hebu angalia ninapokaa, umeona ninapokaa? Hii hapa ni nyumba yangu, sawa? Sio nyumba yangu, nyumba ya ulisi. Kile pale ni choo changu mimi unachokiona kile pale. Mwaka wa 7 sasa hivi nimeshindwa kuweka pale mlango. Nimejaribu kutembea hapa mtaani kuwaomba mama wanipe tu kitenge nijistiri pale, hata ninavyo nanilia shusha mzigo wasinione, lakini wamekataa.
Aha. Kwa hiyo wewe unaelezea ugumu wa maisha yako ulionayo, si ndio? Sasa sisi tukwambie, sisi hata nyumba ya ulisi hatuna kwenye familia yetu. Hata hiyo nyumba yenyewe tunaishi haina choo.
Sasa
Choo tunaenda kuwazima kwa jirani. Kwa nini leo hii unampatia binti wa watu mimba? Eh?
hebu nisikize ndugu yangu. Sasa kama wewe hamna kwenda mna nyumba ulisi, manake wewe ni uzembe babako na mamako.
Eh!
Ndio.
Unawatukana wazazi wangu.
Sijawatukana, lakini nakwambia ukweli, nisikize.
Sisi ni yatima, sisi ni yatima hapo unapotuona mimi na mdogo wangu ni yatima, hatuna baba wala mama. Wazazi wako wako wapi?
Mimi mzazi wangu mmoja ambaye ni mama, sawa? Yeye alitoweka. Sawa? Lakini baba yeye siwezi kumhesabia kama ni naye kwa sababu yeye anaendesha malori. Mtu anaendesha malori huwezi kusema ana familia.
Ouais, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yeye ana familia kila sehemu bwana.
Ah, si ndio?
Yupo Kongo huko.
Wewe bora hata unajua wazazi wako walipo. Sisi hatujui wazazi wetu wako wapi mpaka saa hizi. Hatujui kama watu wako mbinguni au wapo kuzimu, hatujui.
Kwa hiyo mlijikuta tu hapa, si ndio?
Leo usituambie tumejikuta, usituambie tumejikuta sawa, tuna hali ngumu ya maisha. Angalau wewe unapata muda hata wa kwenda chooni.
Kwa hiyo
Sisi muda wa kwenda chooni hatuna.
mtu asijisaidie.
Tuna
Mimi nimekula makande pale kwa mama wili, sijui hajayaunga vizuri, kwa ni lazima tu nitaingia chooni, lazima tu nitalisha. Labda naomba nikwambie kitu kimoja, sawa? Ndugu yangu, mimi kukataa kulea ujauzito wa dadako haimaanishi kwamba eti labda anafanya makusudi au natenda dhambi. Hapana, mimi nina shida. Mimi sukari tu kuiangalia hivi, yani sukari nikizungumza, nikiona watu wanazungumzia sukari nachanganyikiwa, nashindwa kuelewa wanaitoa wapi sukari jamani sasa hivi. Chumvi inapatikana wapi? Eh?
My Lord, I wonder.
Maisha ni magumu, ndio maana nakataa kulea ujauzito. Hivi ninavyozungumza hivi, sawa? Nina shangazi yangu mimi mdogo yupo Tukuyu kule ndani. Ana uvimbe na hatujui tunaupasueje.
I wonder.
Ai! Sasa sisi ndo tunaishi maisha magumu zaidi yako wewe. Wewe angalau umeamka asubuhi umekula hata kande. Sisi hata kande hatujala. Tumekula neno la Mungu tu basi. Eh? Na sisi hapa jamii yote hii imetutenga saa hizi. Tumeenda hospitali tuwazime hata kitanda tupate cha kulalia usiku, wamekataa.
I'm very stupid and very foolish.
Unaniambia una maisha magumu? Eh?
Kaka, wewe hauna maisha magumu. Mimi wamekwambia nashona viatu.
Ndio.
Sasa mimi nasubiria mpaka mtu atembee vibaya, hajikwai. Ndala ikatike ndo nishone mimi ndo nile. Mimi nikiona mboga za majani hivi nachanganyikiwa, najiuliza hivi wanazitoa wapi? Mimi sina hela, usiniangalie hivi.
Ai, unazungumzia masuala ya kiuchumi sasa.
Ndio.
Sasa nikwambie, angalau hata wewe unasubiri mtu ajikwae ndio upate hela.
God have mercy upon us.
Mimi hela yenyewe siioni, naishia kuiona kwenye vitabu tu.
Nisikilize kitu kimoja, hata mdogo wako huyo hapo ni shahidi. Kwa nini mimi nakataa ujauzito wake? Sina hela. Nguvu zote ambazo zipo ndani ya mwili wangu naziwekeza kwenye tendo.
Namwachia vidonda tu mdogo wangu.
Ndio.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kumpatia mdogo wangu love bite, si ndio?
Ndio.
Ambayo ndio kidonda ambacho kimevilia.
Kwa Kiswahili.
Sikiliza sasa tukwambie, sisi baada ya wazazi wetu kufariki tulikosa majeneza used. Tukaamua kwenda kwenye shule za boarding, kwenda kuwazima matranka ili mradi tupate jeneza. Tukaunganisha tukapata jeneza moja. Sisi ili tupate chakula cha mchana cha usiku lazima tuende kwenye vituo vya watoto yatima ndio tupate kula. Unampatia mdogo wangu mimba alafu unaikataa.
My Lord, I wonder.
Maana yake nini?
Basi, basi, basi babangu.
Eh? Tangu hapa mimi nilipozaliwa mpaka nijijue hivi, mimi navaa shati hili hili, hili hili moja, hili hili moja.
Basi, basi, basi. Basi nitamlea.
Nikikua nalitatua naongezeka.
Umeteseka.
Sasa Umeteseka, unataka ututese mara ngapi?
Basi sijali, mimi nitamlea na nitahakikisha kwamba nakuwa moja kati ya familia ambayo ina umaskini ndani yake. Yaani mimi na nyinyi tunaunganisha na umaskini wetu. Sawa, lakini nilikuwa nakuomba ombi moja tu. Mimi naenda na mdogo wako kwa ajili ya kumfanyia malezi.
Nashukuru kwa kunielewa.
Nimekuelewa. Nyinyi kumbe mmeteseka.
Sisi tuna maisha magumu ndugu wangu, sawa? Sisi ili tupate tu dawa ya mswaki, tunachukua vijiti tunapigiza hivi.
Nimetoka mbali.
Usione hayo meno ni meupe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ni neema tu.
Kweli. Mimi mwenyewe nimetokea hayo maisha.
Achana na matatizo yako wewe.
Mimi tulikuwa tunakosa vijiko, tunatumia mabua hivi.
Wewe, lea mtoto. Lea mtoto.
Nalea. Kaka yako mbona ni mkali sana jamaa.
Mimi hadi nilikuwa nakuonea huruma.
Na mmepitia matatizo.
Tena mengine hajasema.
Mwingine hajasema. Tuende nikaongezee miguu.
God have mercy upon us.
Utakuwa na 2000 hapo tena.